Ndugu zangu, kwenye kata yako hakikisha kwamba kila shule ina choo. Kila shule ina nini? Tunakwenda kwenye ujengaji wa madarasa, lakini tusishughulikie tu madarasa wakati choo hakuna. Hiyo shule haina choo. Sasa sijaelewa tunapita wapi? Ndugu yangu wa Bwana yeye anapita hapo jirani. Si unapita jirani na wewe ndugu yako.
Ndio.
Kwa nini usiwatembelee ukawaambukize ile mambo ya bwawani pale?
Anasema ameshaandaa tayari na anashughulikia.
Toka baraza lililopita anaandaa, baraza la mwaka jana anaandaa, sasa anaandaa lini?
Hata jana alitoa ripoti kwamba tayari ameshashughulikia.
Kwa hiyo kuna choo pale.
Kuna choo naona.
Twende kwenye madarasa. Shule zetu nyingi tumeambiwa elimu imekwenda chini, tunakuwa wa mwisho. Na shule nyingi nilisema zilijengwa na madarasa matatu matatu na darasa la kwanza mpaka la saba. Sasa ni kazi yetu kama wilaya kuanza kujenga. Tuje kwenye vijiji huko, nilisema tuwe na benki za matofali, bahati mbaya inaonekana watu wengi hawafanyi hivyo. Ndugu yangu wa Ndorokoni anakumbuka hapo. Wameshaanza kujenga Ndorokoni. Mwalimu mkuu nilikuwa naye je juzi akaniambia ndio tunaendelea kuchangisha. Mimi nasema ndio. Kwa hiyo mwalimu mkuu mnabishana naye shida shuleni pale. Mwalimu mkuu amesema ndio anaanza kuchangisha. Hao wanasema wameshaanza kujenga.
Sasa tunachangisha na tumeshaanza kujenga, maana tumeshasogeza mawe na tayari wananchi tumeshafikisha milioni 2, ila tunashukuru sana Mheshimiwa DC umetupatia 520,000, tunakushukuru sana.
Haya mambo siyaseme hapo hadharani, tutaletea kesi na madiwani wengine hapa. Tutaletea kesi na madiwani, mbona kwao sijapeleka 500,000? Tunaona mwenyekiti hapo, makamu mwenyekiti ameanza kutikisa kichwa, kumbe iko hivi tena. Ninachotaka kusema, kila diwani mahali alipo ahakikishe kwamba madarasa kwake yanajengwa. Hatuwezi kuwa na shule zina madarasa mawili matatu kila mwaka. Lazima tuongeze darasa moja moja, tufikie mahali ambapo kuna madarasa 7 au madarasa 8. Lakini ndugu yangu wa Kijungu, tulisema hatutakiwi kuwa na wilaya ambayo haina shule kwenye kijiji. Na tukaanzisha ujenzi. Umefikia wapi ujenzi huu hapo kwako leo kuna ngapi? Mimi sipendi sana kuwa DC wa wilaya hata kwetu kuna shule vijiji viwili havina shule.
Kupandisha kwa sababu na tayari tuna hela benki, na hata kama hutaki kushukuriwa, lakini tunakushukuru sana kwa ule mchango wako uliotoa, tunakushukuru sana. Pia tunakushukuru kwa kuhamasisha watu kwenye harambee, kwa kweli ulitusaidia sana, tunakushukuru sana. Lakini tena hapo hapo tunamuomba mkurugenzi naye atie mkono wake, kwa sababu wananchi pia na mkuu wa wilaya wamesaidia sana mpaka hapo. Asante.
Akishakuja mkuu wa wilaya maana yake mkurugenzi anakuja. Wewe usiwe na hofu. Yaani mkurugenzi ni sehemu ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Mkurugenzi anaona na atakuja, wala usiwe na wasiwasi. Ninachotaka kusema ni nini? Hatuwezi kuwa tunaendelea kutangaza kama kuna vijiji viwili havina nini? Havina shule. Hebu angalia afya zetu jamani. Kila mtu angalie afya yake ilivyo.